Twende, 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 twende.
Kitangili oye! Iwe Lyangula oye! Majengo mapya moto! Suwa oye! Songa Mbele oye! Sokoine oye! Na kwa Mama Deli CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa CCM, wananchi wa Kitangili, nichukue nafasi fupi sana kwanza tuwashukuru, lakini kabla kuna ndugu yangu nilitamani aseme kidogo, dakika moja tu. Ndugu yangu Masunga aseme kwa dakika moja, alafu wenye viti wangu wa mitaa waliopo washukuru kwa nusu sekunde waliopo, kwa sababu huu umma umekuja kwa ajili yao, si ndio? Kwa ni vyema wakashukuru angalau kwa nusu sekunde. CCM oye! Karibu sana ndugu yangu Masunga.
Sogea kidogo Masunga. Hapo.
Asante katibu. Waheshimiwa wenye viti wa serikali ya mtaa, niwashukuru sana wananchi wote. Kazi tumeimaliza jana. Jana tulikuwa na kazi moja nzito, lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi ilikuwa nyepesi sana. Mungu awabariki sana wananchi wote mliokipigia kura Chama cha Mapinduzi. Mungu aongezee baraka tele kwenye afya zetu na shughuli tunazozifanya. Niwaahidi mwakani tutafanya vizuri zaidi.
Dumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Abel Nguse Mwandu. Nipende tu kuwashukuru wananchi wa Kitangili, kazi mlioifanya, kazi ni nzuri sana. Tuna mitaa 6 lakini tumechukua pamoja na wajumbe. Kwa hiyo tulikuwa na kazi, lakini sasa hivi tunaendelea na maendeleo. Kwa hiyo muwe na amani, sisi tupo na tuendelee na kazi. Asanteni sana.
Tulipofika Songa Mbele, watu wakaanza kuimba hata majuto anajua,
Sogea. Sogea kidogo. CCM namba 1.
hata majuto anajua, CCM wembe wembe kupita CCM oye! Karibu sana Makolo.
Geukia huko, ageukie huko.
CCM oye! Kidumu chama tawala! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana wanasonga mbele pamoja na wanakata wote wa Kitangili kukipa kula Chama cha Mapinduzi. Tumeshinda kwa kishindo mpaka sasa, na wao wanajua. Na leo tulikuwa ziara, tunawafuta kabisa, hawatakuja kurudia tena. CCM oye! Saidi Makolo Mahona, mwenyekiti wa mtaa wa Songa Mbele, ambaye nilikuwa napambana na mtu mmoja anaitwa Majuto, mzee wa Kipensi. CCM oye! Anaitwa Komando Kipensi. Haitwi Majuto, anaitwa Komando Kipensi. CCM oye! Naomba tupeane ushirikiano kwenye mitaa yetu. Mkisikia matangazo ya wenye viti anawaita wananchi, mjitokeze, tupeane changamoto kwa ajili ya kuijenga mitaa yetu. Asanteni.
Wakasema njoo na suruali kwanza. CCM oye! Mwenyekiti wangu wa Busulwa yupo Kishiwa.
Kitangili oye! Majengo mapya oye! Busulwa oye! Sokoine oye! Songa Mbele oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mohamed Juma Mlabu aka mzee wa Fasta, Ukipiga ninakujibu, ukibipu ninakupigia, lakini ukiniita ninakuja tena kwa wakati. Nami niungane na wenzangu kutoa shukrani nyingi za dhati kwenu kwa namna ambavyo mmetuunga mkono, kwa namna ambavyo mnakikubali Chama cha Mapinduzi. Tunaomba muendelee kuwa na moyo huo. Chama cha Mapinduzi ni chama makini. Ukitaka maendeleo, chagua viongozi wa CCM, wala usidanganyike. Yaani furaha nilionayo, nashindwa hata kusema, lakini kikubwa ninatoa shukurani nyingi sana. Hakuna neno zaidi kubwa kama la shukurani. Tuendelee kuombeana, tuendelee kushirikiana ili kata yetu ya Kitangili iweze kusonga mbele. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Samaja Ngusa Maja ni mjumbe wa serikali ya mtaa kutoka Iwele Angola. Mimi na shukrani zangu za dhati wana Kitangili wote kwa ujumla. Nawapenda sana, mmetupatia kula kwa wingi, na washukuruni sana, asanteni sana wana Kitangili wote kwa ujumla na wana Iwele Angola. Nawashukuru sana.
Tulifanya asubuhi, Mwenyezi Mungu naye akaleta neema yake. Kwa hiyo mtusamee kwamba kwa nini umefanya usiku. Lengo letu ilikuwa tufanye asubuhi, na wala wasihofu wenzetu kwamba tumewaogopa. Kama tuliingia uwanjani tumewatandika, tuogope jambo dogo la kuandamana CCM oye! Kwa hiyo sasa nikuombe mwenyekiti wetu wa kata utuahirishie jambo hili, lakini utuahirishie tu kwa sababu tunaendelea. Wakati wowote tutaitana, na tukiwaita muitike CCM oye!
Kitangili oye! Kina mama moto moto.
Imetimia?
Viva vijana, viva! Ndugu zangu wana Kitangili, kwanza nina mmefanya kazi nzuri. Sasa ndugu zangu, nawaombeni ndugu zangu, kwanza mimi nimefurahia, sina cha kuwapa, Mungu atawalipa. Ndugu zangu, usiku umeshaingia na mmefanya kazi tangia jana na leo tuna nyinyi. Kwa hiyo basi nawaomba basi kikao nikiahirishe ili kusudi turudi majumbani. Asanteni sana.